Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Ndugu yangu, hivi karibuni umekuja kupata umaarufu mkubwa sana baada ya kuhusishwa na Rose Muhando.
Yeah.
Labda tuanze kwa wewe kutufahamisha mlipatana wapi mara ya kwanza kabisa na Rose Muhando?
Mara ya kwanza tulipatana Kitui. Na mimi kwanza nilikuwa nampenda sana Rose nikiwa mdogo. Nyimbo zake nilikuwa na zinakili kwa vitabu alafu ninaziimba sana kanisani. Sasa wakati mmoja tukakutana naye Kitui Stadium tukifanya crusade na tukawa marafiki sana. Nikamwambia niombee na kutoka pale tukawa marafiki. Yeah, na tukafanya kazi na yeye. Yeah.
Okay, kwa hivyo umejuana naye mkaja kuwa close, unasema kwamba ilikuwa ni kwenye performance.
Tulipatana kwenye performance.
Okay.
Lakini kutoka kitambo mimi nimekuwa fan wake sana.
Aha.
Nimekuwa shabiki wake sana nikiwa mdogo ya.
Okay. Okay. So baada ya kupatana kwenye shughuli ya ile tamasha, mliendelea vipi yani labda katika mawasiliano na labda mlikuja mkapatana tena wakati gani?
Okay, alinipa namba ya kwake nikampa ya kwangu, tukawa na mawasiliano, tukapanga akaja Kenya tukafanya kazi, akarudi tena, akawa akija tu Kenya, ananipigia mwanangu, tunaonana, tunaomba pamoja na yani tunakipile uhusiano wa mama na mwana. Maana amenilea sana katika mziki kwa sasa. Na kufikia wa sasa ni rafiki yangu sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Ishombo, labda ningependa kujua kwa nini unakaa wewe uko very special zaidi kwake? Why are you so close kwa Rose Muhando kuliko mtu mwingine?
Oh, kitu ya kwanza Rose anajua kwamba mimi namheshimu sana na ninampenda.
Naam.
Na hata mzazi akiwa na wanawake, watoto wake vile inamaanisha. Kuna tu yule mtoto ambaye unahisi ya kwamba huyu mtoto wangu ni mtoto ambaye ananiheshimu, ananipenda. Sasa mimi siwezi eleza kwa nini Rose ananipenda vile. Lakini mimi kwanza mimi nampenda sana Rose. Sana sana, maana Rose aliguza mioyo ya wengi. Yeah.
Okay, kuna baadhi ya watu washai kudai kwamba mbona uhusiano wenu ni tofauti?
Okay.
Kwa kitu kimoja ashai kusema kwamba anakupenda jinsi ambavyo anapenda mtu anaweza penda mume wake. Je, ni kweli aliwahi kutamka kitu kama hicho? Ashai kutamka kitu kama hicho?
Huenda alitamka lakini sijui, lakini chenye najua alitamka tukiwa interview mahali, alisema kwamba yeye anampenda Yesu sana. Ana wivu na Mungu kama vile mwanamke anaweza kuwa na wivu na mume wake.
Aha.
Hajaisema ananipenda kama vile mtu anapenda mume wake.
Okay.
Haya maybe ni maneno ya watu. Watu unajua wanaongea mengi.
Aha.
Yeah.
Okay, so tukija kwenye tatizo la Rose Muhando, kwa mtazamo wako nahisi kwamba tatizo lake hasa ni kitu gani?
Aha. Oh, mimi okay, siwezi kuzungumzia sana mambo ya Rose lakini kwa sasa Rose, unajua mtu ni mtu, Tuva mtu ni mtu. Mtu huenda akapitia changamoto na andiko linasema kwamba usifurahi juu yangu, maana hata nikianguka nitasimama tena.
Aha.
Sisemi mama ameanguka, lakini ni pito tu na litapita. Mama hana tatizo lolote isipokuwa kuna wakati mama alinieleza akaniambia kwamba yeye aliteswa sana na maneja wake. Na akawa analia sana, ananiambia huyo maneja wake alimtesa, alimpiga, akamuitia watu wakampiga. Na mimi hilo tu ndio naweza sema ni tatizo lake. Ile ingine ni kama depression. Unajua kuna vile unaweza pitia changamoto ama mtu akakutesa ukapata na depression ama ukaumia sana moyo wako. Yeah.
Okay, kwa hivyo unahisi kwamba yuko na depression. Issue yake kubwa.
Mimi hayo ni maoni yangu, sijui, lakini mama maybe ako na depression.
Okay.
Lakini hizi stories za mapepo, mama hana mapepo. Unajua maandiko yanasema giza na nuru haziambatani. Kama mama vile Rose anamtukuzaga Mungu, sidhani kama kuna nafasi ya pepo kumuingia. Hakuna. Yeah.
Amekuwa akionekana na kusemekana kwamba ameathirika na dawa za kulevya. Atakaporudi nitaka utupatie mtazamo wako tuweze zaidi kuhusiana na yale ambayo hatuyafahamu kumuhusu Rose Muhando. Stand by mtu wangu, ni Mambo Mseto. Tupo na Stephen Kasolo, mwanamuziki ambaye kiukweli anatamba, na zaidi hapo pia ni jamaa ambaye yuko close sana na Rose Muhando, hata wamefanya kazi ya pamoja. Stand by kwa hayo na mengine mengi right here.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.